Nataka tuangalie mioyo yetu ni mioyo ya namna gani. Tuambie kwamba huwezi kumwabudu Mungu zaidi ya unavyomfahamu. Mahusiano yanayomgusa Mungu ni kati yako wewe na Mungu. Tuangalie katika Zaburi, tunajifunza kwa habari ya moyo. Zaburi 25, Zaburi sura ya 25 mstari wa 14. Moyo uliokubalika. Zaburi 25 mstari wa 14. Neno linasema, siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Haleluya. Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Watu wa Mungu, ibada, maisha ya ibada ni ya kila siku. Pamoja na kwamba tulisema ya kwamba tunakwenda katika siku kadhaa hatutakusanyika hapa. Ni kweli hatukukusanyika, lakini moyo wa ibada ulikuwa endelevu katika maisha yetu. Hata kama ni siku, kwa mfano hatukusanyiki mahali hapa, labda Jumatatu ni siku ambayo hatuna ratiba, lakini moyo wa ibada unatakiwa udumu katika maisha yako. Haimaanishi kwamba kwa sababu hatuji kanisani basi ibada nayo imepumzika. Kwa sababu Jumatatu sio siku ya kipindi kanisani, basi hakuna sababu ya kufanya ibada. Kama una utaratibu wa kuamka asubuhi kuomba, amka omba. Utaratibu wako uendelee kama kawaida mbele za Bwana. Moyo uliokubalika ni moyo wa namna gani? Ni moyo ambao Bwana anauangalia. Moyo ambao Bwana anauangalia kwamba unawaza nini juu yake kila itwapo leo. Kumbuka sababu ya mimi na wewe kuumbwa ni kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada. Mungu anatafuta wale wamchao, wale wamwabuduo. Yeye anapendezwa na wale wanaomwabudu katika roho na kweli. Moyo wako ukimwabudu Bwana katika roho na kweli, unaupendeza moyo wa Mungu. Moyo wa Mungu unafurahishwa na mtu ambaye anatambua thamani yake. Mtu yoyote anapenda kutambuliwa, anapenda kuheshimiwa. Hata mtoto mdogo hapendi kusemwa mbele za watu. Ukimsema, watoto wengine wanaanza kukua wanajitambua, utamwona anaficha uso wake, anaona aibu ya kwamba umemsema mbele za watu, umemgombeza, unampotezea hata ujasiri wa kusimama na kufanya baadhi ya mambo yake ya msingi. Hivyo unapokuwa mbele za Bwana, mtu wa Mungu, kuwa na moyo wa ujasiri. Tambua kabisa kwamba Mungu ana thamani kubwa kiasi gani katika maisha yako. Hakuna kitu ambacho unaweza kufanya nje ya Mungu kikawa na mafanikio. Moyo uliojaa ibada ndio Mungu anaouangalia. Mungu alifika mahala akamwita Daudi, akamwambia Daudi, huyu ameupendeza moyo wangu, huyu ni kipenzi cha moyo wangu. Sio kwa sababu Daudi alikuwa amefanya mambo mazuri sana siku zote mpaka akamfurahisha Mungu. Yako mengi ambayo yalikuwa mabaya hayakumpendeza Mungu. Lakini kwa sababu Daudi alikuwa ni mtu ambaye moyo wake umejawa na ibada. Ukisoma katika Zaburi na vitabu vingine vinavyomzungumzia Daudi, unakuta sehemu kubwa anasifia habari za Mungu, anaelezea uzuri wa Mungu, ukuu wa Bwana aliyoyatenda katika maisha yake, aliyomtendea, jinsi alivyomuonekania. Anaona jinsi ambavyo Bwana alipigana vita yake. Anamsifia, anaelezea kwamba Bwana umekuwa mwema sana kwangu. Hata pale ambapo, yani Daudi ni mtu ambaye alikuwa akimuelezea sana Mungu uzuri wake. Huo ndio moyo ambao Bwana anautafuta. Moyo unaoelezea ukuu wake, moyo unaotambua thamani ya mtu, moyo unaotambua thamani ya Mungu, ndio Bwana anaotafuta katika maisha yake, maisha yetu. Bwana anamtafuta mtu ambaye anamwabudu, ambaye anajua thamani yake. Mahusiano yaliyo bora ni yale ambayo yanajengwa. Mahusiano ya kujengewa hayana ubora. Kwa mfano, kuna vijana anatoka anataka kuposa mke, anamtuma kijana mwenzie au mtu mwingine, nimempenda binti fulani, nenda kaniposee, mwambie nataka kumuoa. Ni kweli inaweza ikafika mahali ikatangazwa ndoa na ndoa ikafungwa. Lakini kijana mwingine mwenye ujasiri mzuri akatoka akampenda binti, akaenda yeye kama yeye, akamwambia mimi nimekupenda.
Yale mahusiano yana connection ya moja kwa moja. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Sijui kama mnanielewa. Mahusiano yanayojengwa na mtu na mtu yana nguvu kuliko mahusiano yanayojengewa kati ya mtu na mtu wa pili na watatu. Kwa nini nasema hivyo? Ya kwamba mtu akienda yeye mwenyewe akapeleka hoja yake kwa muhusika, ikafika mahala ikatangazwa ndoa, na ile hoja ya mtu mwingine aliyetumwa ikapelekwa, alafu pia nayo ikatangazwa ndoa. Hizi ni ndoa mbili tofauti, kwa sababu ndoa ya kwanza imejengewa kupitia kwa, lakini ndoa ya pili imejengwa kwa mtu na mtu. Connection yake inakuwa ni kubwa, bond yake inakuwa ni kubwa. Unapozungumza na mtu, zile hisia zinaanza kujengeka ndani yako kwamba huyu kweli ananifaa, kweli kuna hiki ambacho nilikuwa nakitamani nakiona kwa huyu kweli. Lakini kile cha kujengewa unaanza, hebu ngoja, ameniambia ni nani yule Musa? Lakini Musa, ngoja kwanza. Unaanza sasa kuvuta hisia kwa picha ambayo haikuwepo katika maisha yako, kwa picha ambayo sio ndoto yako, kwa sababu tu imekuja na ukiangalia una uhitaji wa jambo hilo, inaanza kujengeka. Lakini mwisho wa siku mahusiano yale sio imara. Ndivyo ilivyo kwa mbele za Bwana. Mtu wa Mungu, unapokwenda mbele za Bwana, jenga mahusiano yako wewe na Mungu. Mahusiano unayoyajenga wewe na Mungu yana nguvu, yanaimarika, yanakupa hatua. Unafika mahala unamjua Mungu ni nani, kwa sababu umejenga mahusiano yako wewe na Mungu. Mimi nitakapokaa nikisoma ile neno la Mungu, nikasoma hii Biblia, nikasoma sura fulani, vitabu fulani nikavimaliza, kuna kitu kitajengeka ndani yangu. Nitaanza kumuelewa Mungu ni nani. Nikisoma Matendo ya Mitume, nikisoma Warumi, nikisoma Zaburi, nikisoma kitabu gani humo ndani, ninakutana na vitu ambavyo vinajenga uelewa juu ya Mungu. Lakini Mkristo anayesubiri aende kufundishwa, aende kanisani, asikie neno kutoka kwa mtumishi, hana muda na Mungu, anasubiri mtumishi aje amwambie chukua kifaa hiki kitakusaidia katika maisha yako, ukiwa na changamoto utavuka. Mtu wa Mungu, hata huo uponyaji unaweza usiwe imara. Unaweza ukapokea uponyaji kwa sababu mtumishi kasema. Unapokea uponyaji kwa sababu mtumishi kakuombea, kakuwekea mkono. Lakini mwisho wa siku uponyaji wako unaweza ukashindwa kuutunza kwa sababu hujui utautunzaje uponyaji wako. Lakini mtu ambaye anapokea uponyaji kwa sababu amejifunza neno la Mungu, amejua kwamba Kristo anaponya, amejua kwamba Bwana anafungua, mtu wa Mungu, ule uponyaji unakuwa imara. Inaweza isiwe uponyaji ama ikawa kitu kingine chochote kadiri ya uhitaji wako, kinaweza kikawa imara kwa sababu umekijenga katika misingi ya neno la Mungu. Umejua kwamba Kristo, niliposoma mahala fulani, Kristo alimponya kipofu, Kristo alimponya kiwete, mitume waliwaponya watu mbalimbali kama jinsi Bwana alivyotenda. Unajengeka, imani yako inajengeka, inajengeka ya kwamba kumbe Bwana anatenda, kumbe Bwana anafanya, kumbe mimi naweza nikapona kupitia neno la Mungu. Kama Yesu alisema ya kwamba pokea, anauliza unataka nini? Nataka kitu fulani, pokea. Na wewe unakwenda mbele za Bwana, unaomba Bwana nahitaji hiki. Ukijua kabisa unaweza usisikie sauti ya kusikika kama wale walivyokuwa wameisikia, kwa sababu walimuona Bwana ana kwa ana, lakini ndani yako kuna sauti itaongea. Ndio maana nitangulia kusema kwamba tumsihi Bwana afungue masikio yetu ya ndani. Kuna wakati tunahitaji kusikia kutoka kwenye sikio la ndani. Bwana afungue sikio letu la ndani. Kuna wakati Bwana anaongea, lakini kama hauna mahusiano hautaijua kama hii ni sauti ya Bwana. Kama ilivyokuwa kwa Samueli kwenda kwa Eli. Alikuwa ana utata. Inaonekana kabisa kwa mimi ninavyohisi, Samueli alikuwa hata haijui sauti ya babake vizuri. Kama angejua sauti ya babake vizuri, angejua ile sauti sio ya babake. Ndivyo ilivyo kwetu wana wa Mungu. Inawezekana Bwana anasema na sisi, lakini kwa sababu hatujaamua kuzama kutengeneza mioyo yetu kumkaribia Bwana. Kuna wakati Bwana anasema na sisi, Bwana anasema na sisi jambo, anatuita ili atupe maelekezo, lakini kwa sababu sauti hatuijui, tunakwenda kuitika kwa miungu mingine. Mtu wa Mungu, kuitwa ni jambo moja, kuitika ni jambo la pili, lakini la mwisho ni kupokea maelekezo kutoka kwa ule mwito. Sijui Bwana amesema na wewe juu ya nini. Sijui Bwana amekwambia ufanye nini juu ya kazi yake, juu ya maisha ya Ukristo wako. Inawezekana kabisa Bwana anasema Lakini kwa sababu sikio lako halijajenga yale mahusiano ya karibu kutaka kuijua na kuisikia sauti ya Mungu, ukaenda kufanya kitu tofauti na kile Bwana ambacho amekikusudia. Yanaweza kuwa maisha ya kawaida, katika biashara tu za kawaida. Tuzungumzie maisha ambayo yako chini ya jua. Labda unasikia sauti ya ndani sana inasema na wewe ya kwamba hebu nianzishe kitu fulani. Unakisikia kabisa ndani, hebu nianzishe biashara fulani. Inazunguka inasema. Alafu kwa sababu hujui kama hiyo ni sauti ya Mungu inatafuta kukupa mpenyo wa maisha yako, unakwenda kufanya kitu kingine kwa sababu umemwona Musa na mama Mwanaisha wanafanya biashara fulani, unaenda kufanya biashara kama ya mama Mwanaisha. Anauza vitumbua, anafanikiwa, amejenga nyumba, na mimi ngoja nikifanye. Hiyo ndio ile sauti uliyokuwa unaisikia ndani. Inawezekana umwambie wewe tembeza Big G pipi na ubuyu. Hicho ndicho Bwana anachokisema ndani yako ili akupe tu mpenyo. Watu wa Mungu, Mungu atupe neema tuweze kuijua sauti ya Mungu ni sauti ya namna gani. Mioyo yetu ikashikamane na kile ambacho Bwana anakitenda, anakisema katika maisha yetu. Warumi sura 12 mstari wa 3 inasema, kwa maana neema ya Mungu niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita kupita ilivyompasa kunia. Naomba nirudie. Sura ya 12 mstari wa 3 Warumi. Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa kuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Pendo na lisiwe na unafiki. Lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Haleluya. Huu ni moyo ambao Bwana anauangalia. Tunazungumzia kwa habari ya moyo. Tunaambiwa usinie yaliyo makuu kupita uwezo wako. Watu wa Mungu, kama nilivyotangulia kusema ya kwamba mwaka huu tunakwenda kuvuka na kila mmoja atavuka kwa namna yake, lakini usinie makuu kupita uwezo wako, kupita kile ambacho Bwana amekikusudia katika maisha yako. Hebu weka nia ya ndani ya kuvuka kwenda hatua nyingine kulingana na uwezo wako, kulingana na kile ambacho Bwana amekukirimia. Kila mmoja Bwana amempa karama yake. Kwa habari ya rohoni, kila mmoja anacho kitu chake. Kwa habari ya mwilini kadhalika. Kama Bwana amekupa neema ya kufundisha, fundisha. Neno linatuambia hivyo. Kama umepewa karama ya kuonya, onya. Kama umepewa karama ya chochote kile ambacho Bwana amekiachilia kwako, kuimba, imba, fanya chochote kile katika ufalme kwa lengo la kugusa moyo wa Mungu, kwa lengo la kufanya kinachompendeza Mungu. Fanya kile ambacho Bwana amekupatia. Usitembee katika karama ya mwingine, wala usione kwamba cha mwingine ni bora kuliko cha kwako. Cha kwako ndicho bora, hata kama kinaonekana kuwa ni kinyonge. Siku zote mtu anayefanya, nichukulie mfano wa kawaida katika maisha ya ndani ya kanisa. Nikiuliza swali hapa, kila mtu anajibu lake. Hivi mara ya mwisho ndugu yangu, wala usinijibu, utajibu tu moyoni mwako. Mara ya mwisho ndugu yangu, wewe uwe mvulana, uwe msichana, uwe mwanamke, uwe mwanaume, ulienda lini? Ulienda mara mwisho lini kudeki choo? Choo cha kanisa tu. Ukasema kwamba leo najisikia, leo nakwenda, leo mimi naenda kubeba brush za tundu la choo, nasugua choo. Lini? Lakini je, yule anayefanya kule chooni sio wa thamani?
Tena mimi naweza kusema yule ni wa thamani kuliko mimi na wewe ambao hata hatujui brush ya tundu la choo iko kona gani. Ukristo uko pale. Hebu fikiria kwamba choo hakijasafishwa mwaka mzima, kwa sababu sisi wote hatutaki zile kazi chafu chafu. Tunataka nzuri tu. Nisimame nishike maiki niimbe haleluya. Nisimame nishike maiki niimbe haleluya. Yaani ndicho hivyo. Utoke huko na nguo yako nzuri, ufike ukae kwenye kiti safi umependeza. Au utoke umekuta kiti ambacho cha plastiki kina vumbi, ufanye hivi kidogo. Jamani hawa hata kupangusa vumbi, nani apanguse? Watu wa Mungu, nataka kukufundisha tu kwa habari ya kile ambacho Bwana amekiweka ndani yako. Usione tabu kufanya kile ambacho Bwana amekiweka ndani yako. Na usitarajie sifa ama malipo ya mwanadamu juu ya kile unachokifanya. Kiwe kizuri ama kibaya, ndani ya ufalme kina baraka zake. Kibaya kwa maana ya vile tunavyotazamia. Nimetoa mfano wa chooni, kwa sababu hakuna watu wanapenda choo. Na kuna mtu mwingine anaingia chooni, mwingine kafanya usafi, anaingia, anafanya yake, akimaliza, ujue kuna vyoo vingine kwa watu waliopita pita kwenye mahoteli na sehemu tofauti tofauti watanielewa zaidi. Vyoo vya hoteli kubwa kubwa havina maji juu ya sakafu. Unafikiri watu hawaingii? Lakini wakishaingia kuna mtu anapita na mop, anakausha. Hakuna maji maji. Sasa mtu mwingine pamedekiwa, pamekaushwa, kwa sababu yeye yani anaona kinyaa. Hiyo ni ishara ya kinyaa. Anashika kisha anachota maji, hageuki hata nyuma, anafanya pwa, maji sakafu nzima. Huyo katoka. Anafikiri sakafu ile ilikauka yenyewe. Watu wa Mungu, tunapotembea katika kile ambacho Bwana amekukirimia, ile karama ambayo Bwana ameiweka ndani yako, ukaisimamia vizuri, baraka zako ziko hapo. Haijalishi unafanya nini. Haleluya. Usiangalie nani anafanya nini. Usiangalie nani atanitazamaje nikiwa nafanya hiki kwa habari ya ufalme ama kwa habari ya maisha yangu. Tembea katika kile ambacho unakisikia ndani yako. Kuna vitu ambavyo utafanya ni vya chini sana katika maisha yako, lakini vina lengo vya kukupeleka mahala pa juu sana. Usiogope kuanzia chini. Watu wa Mungu, chini ndipo penye baraka. Chini ndipo panapotengeneza msingi ulio imara. Hakuna nyumba ambayo inainuka gorofa ikasimamia kuanzia hapo kwenye madirisha kwenda juu. Iwe nyumba yoyote lazima ianzie chini. Kubali kuanzia mahala pa chini ili ufike juu na ufike mahala pa mbali. Hata daktari bingwa ambaye unamjua, taja kwa ubingwa wake wa moyo, sijui mifupa, macho, kitu gani, ubingwa wake alianziaga chekechea. Amina. Huyo ni daktari nani? Bingwa. Wewe unataka uwe mtumishi mkubwa, uwe mfanyabiashara mkubwa, uwe na ndoa nzuri kwa shortcuts. Watu wa Mungu, kuna watu leo hii wameingia kwenye ndoa za wenzao, mabinti wameingia kwenye ndoa za wenzao, wanawake wenzao, vijana wameingia kwenye ndoa zisizo za kwao kwa sababu tu anataka maisha rahisi, anataka vitu vyepesi vinavyoonekana. Ogopa sana kitu kinachotazamika kama sio cha mpango wako, kama sio cha mpango wa Mungu ambacho kimekusudiwa katika maisha yako. Binti, unatoka unaenda unaingia kwenye ndoa ya mwanamke mwenzio, alafu unajiona kwamba wewe ndio mzuri sana kuliko yule. Na ukikaa pembeni unamsema, unasema ni yule mwanamke mjinga, hajitambui, hajui kuvaa, hajui kusuka, hajui kufanya nini, ndio maana mwanamume haoni thamani yake. Kwanza hakufunga naye ndoa, ndio maana amekuja kufunga ndoa na mimi. Are you serious? Una uhakika na unachokisema? Kijana, unatoka hapo unakwenda unaingia kwenye maisha ya mtu bila kujali maumivu ya mtu. Watu wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba kila kitu kifanyike katika pendo. Hicho unachokifanya kinafanyika katika pendo. Kabla hujafanya chochote, chochote kwa maana ya chochote, jichukue, jikalishe pale kwenye nafsi ile. Ukishajikalisha pale, anza kufanya unachokifanya. Kwa maana ya kwamba hicho unachokifanya ukifanyiwa wewe utaweza kukibeba. Katika pendo panaangalia. Biblia inasema hivi, mpende jirani yako kama nafsi yako, kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Utasema hapana, mimi huyu amenikwaza, huyu ni adui yangu, mimi adui, yani mimi sitaki hata kumsikia. Huyu amenifanyia hivi, sitaki, yani hata mbingu ibinuke, sitaki kusikia habari zake. Biblia inakurudisha.
Adui yako muombee. Mpo? Haya, wewe utafanya kitu gani ambacho kitakutoa nje ya mstari wa kimungu? Sasa kama una maadui, utamwombea kitu gani? Afe, afe. Ndio Biblia inavyosema, umeamua kubeba hukumu. Biblia inakurudisha inakwambia hukumu ni juu ya Bwana. Yaani Biblia imeweka balance ya kila kitu. Watu wa Mungu, moyo. Neno nasema kwamba Bwana anaangalia moyo. Moyo ulio safi utanena yaliyo safi. Moyo ulio safi utawaza yaliyo safi. Ndani ya moyo wako unajaza nini? Umekubali kujenga mahusiano na Mungu kama tulivyosema hapa awali? Jenga mahusiano yako na Mungu. Unapoimarisha mahusiano na Mungu, misingi ya kila kitu chako inakaa katika misingi ya kimungu. Hauwezi kuwa na kile kilicho bora kama msingi wako ni dhaifu mbele za Bwana. Hakikisha unaimarisha msingi wako mbele za Bwana. Msingi wako unapokuwa imara mbele za Bwana, chochote unachokwenda kukiomba mbele za Bwana kinatimilika. Biblia inasema ya kwamba hata sasa hamjapata kwa sababu mnaomba vibaya. Hebu Mungu atupe neema tujifunze kuomba vizuri, sawa sawa na neno lake, sawa sawa na mapenzi yake. Tuombe vile Bwana anavyotaka. Ukiomba ukimwombea ndugu yako, omba katika penzi. Ukiomba unajiombea mwenyewe, omba katika penzi. Unajua kuna maombi mengine unaweza ukajiombea mwenyewe ukajikuta unajiingiza katika laana. Lakini ukiomba sawa sawa na neno lake, ya kwamba Bwana uniangalie mimi mjoli wako, niko hapa nataka kutumika mbele zako kwa ajili ya utukufu wako. Sio kwamba mimi nataka nisimame hapa nipe neema ya kuimba mimi Bwana Yesu, nikishika microphone nimfunike mpaka Paul Clement sijui na nani wale wakubwa wakubwa, yaani mimi ndio nionekane. Hata sasa hamjapata kwa sababu mnaomba vibaya. Hebu angalia nia yako ya ndani ni ipi katika maombi unayoyaomba. Tumesema tutakuwa na maombi ya kuingia mwaka mpya. Sasa hebu kaa na hili lichukulie tahadhari. Usije ukajikuta kwamba unaomba afu hupati kwa sababu tu unaomba vibaya. Hebu mwambie Bwana, ni kweli nataka kuvuka katika mwaka wa 2025. Nataka nivuke niende katika hiki. Lakini je, ile nia ya ndani ya kutaka kuvuka katika hicho ni nini? Kumbuka Bwana anaangalia moyo. Unaweza ukatamka nje hivi, lakini nia ya ndani Bwana anaiona. Unataka ufanye ama upate hiki ili uwakonge watu mioyo, au unataka upate hiki uvuke, Bwana akutendee ili jina la Bwana na utukufu wake uinuliwe. Watu wa Mungu, kila ombi unaloomba mbele zake, hakikisha nia ya ndani ni kumrudishia Bwana sifa na utukufu. Kumbuka Mungu hagawani utukufu na mwanadamu, hagawani utukufu na mwingine. Anasema utukufu wangu ni wangu, sigawani na mwanadamu. Ukitaka ukose haki zako mbele za Bwana, tafuta kugawana utukufu na Mungu. Lucifer alikuwa malaika mzuri, lakini kwa sababu alitaka kugawana utukufu na Mungu, aliona ya kwamba sifa ni kubwa sana juu yake, akataka kugawana utukufu, aligeuka akawa shetani. Bwana alimshusha akamuondoa katika utukufu wake. Mtu wa Mungu, usikubali Bwana akauondoa utukufu wake kwako. Tembea na utukufu wa Mungu. Sanduku la agano unapotembea nalo lina mabaraka yake. Yuko mtu mmoja alipokea sanduku la agano nyumbani kwake. Alipopokea lile sanduku, Biblia inasema ya kwamba nyumba yake ilibarikiwa katika kiwango cha ajabu. Sio nyumba tu, mpaka wanyama, mpaka, yani unajua baraka zinafuata, zinatembea. Baraka zina asili ya mkondo, mkondo wa maji, zinateremka, zinashuka, zinafuata. Lakini baada ya watu kuona mbona huyu anabarikiwa hivi, na wakalibeba ile sanduku akaliingiza. Sawa, baraka zitakuja, lakini hebu ruhusu kutembea katika utukufu wa kimungu ili kwamba Bwana akubariki jinsi ulivyo, ili kwamba Bwana aweze kukutendea jinsi ulivyo. Bwana hawezi kufanya nje ya moyo wenye hila. Mungu anatenda kwenye moyo ulionyooka. Hapa neno tumeangalia kwamba moyo uliopondeka ndio Bwana anaouangalia. Kama Bwana anaangalia moyo uliopondeka, moyo wako huko ni moyo wa namna gani? Hebu katika maisha yako msihi Mungu akupe moyo wa nyama.
Akupe moyo wa nyama unaopondeka pondeka. Nyama ukiamua kuingiza kwenye mashine unaisaga inakuwa nyama ya kusaga. Nyama ukiamua kuichemsha vizuri inalainika, inatafunika. Nyama hiyo hiyo ndio maana Biblia imefanisha na moyo wa nyama. Lakini jiwe, chukua kuni, chukua mapipa, chukua maji kiasi unachojua, bandika jiwe jikoni. Mtu wa Mungu, unaweza kupata picha. Kwa nini Biblia imesema kwamba tuwe na mioyo ya nyama? Mioyo ya nyama inanyumbulika. Nyama unaweza ukaichukua ukaitia ndani ya sambusa ikakaa, ukaifunga na kichapati ikakaa ikawa sambusa. Nyama hiyo ukaichukua ukafunika ndani ya kiazi ikawa katlesi. Nyama hiyo ukaichukua ukaisagasaga, yani ukaichanganya kwenye makaroni ikawa chakula. Nyama. Lakini jiwe kwanza linaumiza. Jiwe lina asili ya kuumiza. Kwa hiyo kama moyo wako una ndani yako unaijua, kila mtu anaijua ndani yake. Kama unaona moyo wako una ndani una asili ya moyo wa jiwe, hebu msimu Mungu auondoe. Moyo wa jiwe haubadiliki. Jiwe unavyoliweka kwenye maji ndio linazidi kuwa baya na linatereza. Mmeshakuona mawe ya mtoni? Waliopita kwenye asili ya mito watanielewa. Mitoni kuna mawe hivi, maji yanatiririka. Hebu pata picha, maji masafi yanapita katika jiwe, jiwe linakuwa chafu, linaweka ukungu na uterezi wa kijani. Usikubali kuwa moyo wa jiwe. Moyo wa jiwe hautakati. Moyo wa jiwe siku zote ni mgumu, unatereza, unajeruhi watu. Mungu atupe mioyo ya nyama katika kazi yake, ili kwamba tunapoifanya kazi yake, tunaposimama tunasema tunamtumikia Mungu, tunaposimama tunasema tunafanya jambo la kimungu, likawe katika utukufu mkubwa, katika utukufu wa kimungu. Bwana anapendezwa na moyo unaopondeka. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Amen. Tutakwenda kumalizia katika Isaya 49 mstari wa kwanza. Isaya 49 mstari wa kwanza anasema, nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Naye anifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali. Katika kivuli cha mkono wake amenisitiri. Naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa, katika podo lake amenificha. Haleluya. Na katika Isaya hiyo hiyo 50 mstari wa 4 anasema, Bwana Mungu amenipa ulimi na hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi. Huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Haleluya. Watu wa Mungu, neno linasema ya kwamba Bwana amezibua masikio yetu. Kama alivyozibua masikio ya mtumishi wake, ndivyo anavyokwenda kuzibua masikio yetu. Ndio maana mara zote tunapokaa, msihi Bwana afungue sikio lako. Haleluya. Azibue sikio lako. Moyo wa ukaidi auweke mbali nawe. Moyo wa ukaidi akutenge nao. Kwa sababu moyo wa ukaidi utakufanya ushindwe kusikia Bwana anasema nini. Waswahili wenye lugha yao wanakuambia mtoto mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Ikiwa na maana gani? Ya kwamba mtoto mkaidi kuna vitu vingi sana atavikosa kwa baba yake. Ataishia kuambulia pilau sikukuu ya Idi ikifika. Umeelewa hiyo? Hilo ni umbo la nje la methali. Sasa mtu wa Mungu, na wewe kweli ukae unafaidika sawa na mpagani asiyemjua Mungu, kwa sababu tu umeruhusu kuto kusema kile ambacho Bwana amekikusudia katika maisha yako. Hapa mwanzo tumesoma hapa katika sura ya 40 anasema, Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Akasema ya kwamba amenisitiri naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa katika podo lake, amenificha. Podo, unajua podo? Kuna vile vidude vile vimifuko wanaweka mishale, kile kimfuko kinachohifadhi mishale mule. Sasa neno nasema ya kwamba kama podo iliyo amekusitiri. Bwana amekuhifadhi, amekutunza kabla hujazaliwa, tangu ukiwa tumboni mwa mama yako, yeye alikuchagua. Yaani hapo karibu, tuanzie mbali kidogo, kabla mimba yako haijatungwa. Hivyo unamwona huyu Bwana alivyo wa ajabu. Ina maana ana machaguo yake juu yetu kabla hatujazaliwa, kabla mimba zetu hazijatungwa. Ndio maana kuna watoto wengine, mtu asiyemjua Mungu anaita mtoto wa bahati mbaya. Nasikia jamani, hii mimba ilikuwa ya bahati mbaya. Hakunaga mimba ya bahati mbaya. Kila mtoto ana kusudi. Haleluya. Whether umezaliwa hatiani kama Daudi. Daudi anasema kwamba mama yangu alinichukua mimba yangu hatiani. Haijalishi, Bwana analo kusudi na wewe. Haleluya. Bwana analo kusudi na wewe. Kikubwa ni kujinyenyekeza. Kaa mbele za Bwana, kwa sababu yeye analo kusudi na wewe. Aliyekuhifadhi, amekusitiri, amekutunza, amekukuza jinsi ulivyo. Na neno lake kuna mahali anasema atalikuza jina lake. Atakupeleka mahali jina lako litasikika. Mataifa watakujua, watajua kwamba upo mtu wa Mungu mahali fulani, kwa kile ambacho Bwana atakitenda katika maisha yako. Watu walitoka, wafalme, makabila mbalimbali, watu mbalimbali walitoka, waliongozana, wanaenda kumtafuta Suleiman. Wakaangalia tu hekima ya Suleiman inavyofanana. Ilikuwa hekima ya namna gani? Kama jinsi Suleiman ambavyo watu walikusanyana mpaka malkia wa Sheba akatoka kwa na umalkia wake, akabeba na mazawadi na mijizawadi, anakwenda kumuona mfalme Suleiman. Anasema, Biblia inasema kwamba alitaka tu aende akaone hizo hekima zake zinafananaje. Cha ajabu alipofika pale, Biblia inasema roho yake ilizimia. Yaani alishindwa kustahimili ule utukufu aliokuta pale. Ndivyo itakavyokuwa katika maisha yako. Hakuna ambaye atastahimili kuona utukufu wa maisha yako unavyokwenda kuwa katika mwaka huu unaokwenda. Bwana anakwenda kuinuliwa kwa utukufu mwingine. Bwana anakwenda kuinuliwa kwa namna nyingine katika maisha yako. Jina la Bwana linakwenda kutukuzwa kwa sababu ya maisha yako. Kile ambacho Bwana anakwenda kukiinua kwenye maisha yako kinakwenda kudhihirika. Haleluya. Lakini kanuni zinasimama pale pale. Ni kwa wewe kukaa sawasawa na mapenzi ya Bwana. Ni kwa wewe kukaa sawasawa na neno la Kristo. Ni kwa wewe kujenga ushirika na Bwana. Tumetangulia kusema ya kwamba ushirika unaojengwa unakuwa imara. Hakikisha unaimarisha ushirika wako na Bwana. Mungu ni mwaminifu na sio dhalimu. Anamwangalia kila mmoja na kumtendea jinsi apendavyo. Na ndivyo itakavyokuwa katika maisha yako. Ndivyo itakavyokwenda kudhihirika. Ni wewe tu kuweka imani mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Basi kwa kusema hivyo, nitaomba tusimame.